Langu jina ni Fasma Jumaa. Leo nipo na shabiki na mwanachama kindakindaki wa Young Africans ambao siku jana wametoka kukipiga dhidi ya Azam FC pale Benjamin Mkapa. Mzee Kadege, habari yako?
Nashukuru Mungu, amjambo eh?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba.
Tuanze sasa na mechi ya jana ambapo Young Africans dhidi ya Azam FC ni miongoni mwa ambao mlikuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa na mechi ikiisha kwa sare ya bila kufungana. Ilikuwa ni mechi namna gani?
Yaani jana ninavyokuambia mechi ilikuwa ngumu sana upande wetu. Mechi ilikuwa ngumu. Mechi tulishaimaliza kila kitu sisi wazee wa Yanga. Mechi tulimaliza kwa kweli. Lakini mpaka kufika saa 1 mambo yakabadilika. Tunakuja kuangalia mechi imebadilika. Katika uchunguzi niliofanya mimi kama mzee Kadege, nikagundua kwamba mechi ya Azam hawako peke yao. Na kweli nikaona Simba nao wamekuja kumetuharibia mechi kweli kweli. Yaani jana tumekosa pointi 3, sio wao tu Azam. Imechangiwa pamoja na Simba, ndio wapinzani wetu wakubwa sisi. Lakini mechi kwa Yanga ilikuwa inachukua pointi 3 bila shida. Mpaka penalty imetokea vile vile refa kaikataa. Kwa hiyo mipango imefanyika ya kutaka Yanga isichukue pointi 3, mpaka na penalty refa kashatengenezwa naye sijui namna gani sijui. Akawa ameshamtengeneza mpaka penalty imetokea na kutugea sisi. Kwa hiyo jana mimi sikulala unavyoniona mpaka leo hivi.
Au kulala?
Yaani sikulala tangu jana ninavyokuambia, tunafikiria ile mechi tumekosaje pointi 3 wakati Azam ana uwezo wa kutoa draw na Yanga, huo uongo. Lakini kwa sababu amepata nguvu ya pili kutoka upande wa pili Msimbazi, ndio maana unakuta ikatokea matokeo kama yale. Simba wakawa wanashangilia kwa sababu Azam hawana mashabiki. Ukiona Azam wanashangilia unajua ni mashabiki wa Simba hao. Kwa hiyo wakashangilia kweli kweli. Yaani toka jana ile wao mpaka leo asubuhi nimepita pale nakuta wanashangilia tu. Mpaka leo hii asubuhi.
Kuna namna jana waliwamudu au waliwaweza wachezaji wenu wa klabu ya Young Africans, wengine wakidai kwamba kocha ndo tatizo pale katika klabu yenu.
Kocha wasimuonee kwa kabisa. Kwa sababu mpira tumecheza mkubwa, hao vijana hawajui. Unajua kuna watu wameivamia Yanga hawajui kiundani. Watulize sisi wazee. Watulize sisi kina mzee Kadege, kina mzee Mamposa, kina mzee nani, kina mzee nani, tuko wengi unajua. Sio Mamposa huyu mchungaji, kuna Mamposa mwingine anakaa Rufiji huko, kuna mtu anakaa Arusha huko. Watuulize sisi wazee. Kocha huyu ni mzuri sana. Kwani kocha ukapoteza mechi gani? Kwa sababu tufuatilie. Sisi haijalishi timu za majeshi hapa tumezifunga magoli kibao 6 7, zaidi ya Prison tu ndo kafungwa goli moja. Kocha ni huyu huyu. Kwa hiyo kutoa draw jana tukamwona kocha mbaya. Kwanza kocha niwaambie, kocha huyu ni mkubwa. Ana mifumo ya mpira kama 1800 hivi. Mpaka sasa hivi katumia mifumo mitatu tu. Bado ana mifumo kibao hajaitumia. Mimi nimeongea naye tayari leo asubuhi nakwambia mimi. Leo asubuhi nimeongea naye vipi bwana Mike? Kwa sababu nimepata bahati ya Kiingereza kidogo najua. Nimemuuliza bwana vipi? Mbona kama wana mashabiki na wanachama hawakuelewi? Kaniambia mimi na mifumo 1800 na kadhalika. Hapa nimetumia mifumo mitatu tu. Kwa hiyo wasiwe na haraka. Tutawafunga mmoja baada ya mwingine. Hivi sasa Yanga itoka hapa jana baada ya kutoka draw tumeshachanganyikiwa na tumevurugikiwa. Tuna mchezo kati ya Arusha au Mwanza. Tunakwenda kumpiga mtu sio chini ya goli 3 4. Sasa hivi kwa sababu sio lengo letu kama tunavyosema kila siku. Sisi ndio mabingwa hapa Tanzania. Tunatetea. Sisi tunagombea ubingwa. Sisi ni watetezi mjue. Tunatetea kombe letu.
On target moja, lakini jana na ukiangalia mechi ya Simba on target nao moja, inaonekana kuna namna mkikutana na timu kubwa Yanga mnakuwa mna drop.
Wewe uliona Azam jana, wewe ulikuwa pale uwanjani uliona Azam jana walipocheza? Wamepewa maelekezo na makocha, sio yeye tu yule wa Ibenge peke yake. Ulikuwa jopo la makocha. Mpaka kocha wa Simba naye akaingilia pale pale. Likawa jopo la makocha. Kwa hiyo wakacheza nyuma watano, katikati watatu, mbele wawili. Umeona bwana? Kwa wametuziba sisi kila Pacome kila akitaka kupenyeza mipira wanazuia kwa sababu wanacheza wingi. Alafu baki nje ya uwanja. Nao vile vile wametuharibia mambo yetu nje ya uwanja. Kwa hiyo kama mpira ni mgumu, ni mkubwa, ni mgumu. Sasa tujacheza na Azam tu. Sisi tumecheza na Simba na wengine mpaka Singida naye kaingilia hiyo mechi.
Naye kaingia
Kaingia hiyo mechi na Singida kashaonja kucheza ligi ya mabingwa na wewe kashindi kombe la washindi, kashaonja utamu. Kwa hiyo sasa hatupambani na Simba, tunapambana na timu kama 3 4 hapa Tanzania. Ndio maana inakuwa ngumu sisi kupata matokeo sisi. Lakini bado tumegundua na mwezi wa Ramadhani unaisha, utaona kinachotokea, ndio atapigwa watu goli 5, 6, 7 kama kawaida. Mimi ninachokwambia mimi.
Kama
Yaani ninachokwambia hivi, mwezi wa Ramadhani unaisha huu, tutarudi katika fomu yetu. Tutakuwa tunacheza ndani nje, ndani nje.
kwa kumbe unakubali kwamba sasa hivi fomu imeshuka kwa wachezaji wenu.
Imeshuka kutokana na mambo yanayotufanyia. Wachezaji ndio wale wale, kila wachezaji tupo. Sisi na majeruhi watatu unajua. Wachezaji muhimu kabisa kikosi cha kwanza. Pacome nje majeruhi, ndio jana kaanza na hajakuwa fiti.
Na mlionekana mlishangilia baada ya Pacome kuingia.
Yule si kiboko yao yule. Kwani mpaka wanapigwa Simba 5 ni nani? Pacome. Watu wanakula nne nani ofisi? Pacome. Pacome Mzize. Na wote muhimu hao. Pacome yuko nje, Mzize yuko nje, Dickson Job yu majeruhi. Umeona eh? Na ndio maana sasa hivi kidogo mtu anafungwa 4 3 kurudi chini. Mtu afungwa goli moja nini? Walipata draw kama hivyo wanashangilia. Lakini hao wachezaji wote wanarudi. Na engineer akasema kuna mchezaji mwingine namba 9 mwingine anarudi zaidi ya Depo anatoka Angola hapo. Sawa bwana. Wameenda kuvunja mkataba. Huyu mchezaji atakwenda Bayern Munich, sio Madrid, sio alikuwa anatakiwa sio na Manchester.
Mainjinia Kamwai kavunja mkataba, anakuja hapa Yanga kuja kusaidiana na Depo. Depo kashaambiwa anakuja Ireland wa Afrika.
Depo.
Depo si Dipu huyo.
Depu.
Depu anakuja Ireland South Africa. Depo kashaambiwa anakuja mtu kiboko. Ireland wa Afrika ndo anakuja Yanga sasa hivi. Kwa sababu Yanga nataka sisi mpaka tuwete kombe la Afrika hapa, ndio lengo letu. Umeona bwana? Ndio lengo letu. Kwa hiyo jana kwamba yani watu tumechukia, tumeshangaa. Azam akutoa tuona sisi. Azam sisi nakwambia yani shuti moja tu ambayo ndio ile penalty tumenyimwa na shuti moja ndio tupiga. Umeona bwana?
Ile penalti ndo kama nyewe mlivyo.
Faisal naye mshangaa, Faisal timu ya nyumbani, timu yake. Amepiga shuti hapa na Mbagala kutaka kutukomeshe. Bahati ubora wa Diarra akalipangusa kidogo likawa kona huko, akatoa uchafu. Kama tulikuwa tuna golikipa bora na majaji tulikuwa tunakufa sisi.
Jana Faisal ikawakomesha.
Katukomesha sana, ndio maana Faisal anataka kurudi nyumbani.
Anataka kurudi.
Mpango upi? Wewe katika Tanzania utacheza timu gani hapa Tanzania hapa? Hivyo kama una akili timamu kabisa, kwa sababu Tanzania ukichezea Yanga, wewe una timu kwenda una uhakika kwenda timu yoyote Ulaya. Ukienda Spain wakushangai, ukienda Uingereza wakushangai, ukienda Ujerumani wakushangai, ukienda Italiano wakushangai. Mradi useme natoka Yanga tu kama Shabani Nonda. Shabani Nonda kutoka Yanga, kacheza timu zote kubwa Ulaya kwa sababu katoka Yanga. Lakini ukitoka Simba hawakuelewi kwa sababu kule Ulaya wanaifahamu ni Yanga. Na Yanga ilijulikana vipi? Hata juzi walicheza mchezo wa mpira pale Afrika Kusini. Si uliona pale inavyoshangiliwa na Afrika Kusini na wazungu wale. Tulicheza na timu moja kutoka Ujerumani, tulipiga mpira mwingi. Tulipiga mpira mwingi mpaka sasa tunaalikwa hivyo. Sasa hivi hivyo Yanga hiyo una habari. Mimi nataka nikwambie Yanga inaalikwa. Real Madrid wanawataka, Barcelona wanawataka, Bayern Munich wanawataka, Flamengo Brazil wanawataka, Boca Juniors ya Argentina kule tunatakiwa. Zote zinataka Yanga hiyo. Kwa sababu ameshagundua Yanga kucheza nao ni timu bora na mechi inakuwa ngumu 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 ngumu. Ni timu kubwa Yanga. Mimi nashangaa Azam watusumbua sumbua tusumbuaje. Lakini kuna kitu nje ya uwanja tumeshakigundua. Kwa sababu siku ile juzi ile kwa mkia jana, juzi kwa mkia jana siku ya mechi. Juzi kwa mkia jana siku ya mechi. La, kwa sababu upate matokeo kama yale ya jana yale. Hawakulala kwa sababu upate matokeo kama ya jana yale.
Hawako?
Kwa hiyo tuna vita kubwa, hawakulala kwa sababu mpaka tumepata draw ya kutengenezwa ile. Sio bure. Ninachokwambia.
Kwani ile penalti mliolilia ndio kama mlivyowakatili na Mungu?
Ukicheza na Yanga lazima utalalamika tu. Unaona jana? Sasa jana unaona refa sisi katukaba, katunyonya, katufanyia vitu filigisu nyingi tu. Lakini sasa tukulalamika. Tumeona kawaida tu. Japo tunajua mipango hii tumeshaifahamu. Sisi sio kulalamika, walalamika wao. Yaani wao sasa tumefanywa sisi, wanalalamika wao. Umeona? Kwa sababu Yanga ni kubwa. Wao wenyewe kupata draw tu jana oya oya, kila mtu anashangilia. Simba anashangilia, Azam anashangilia, si wale nani anashangilia, wale Singida, yani ni balaa nimekwambia. Yaani ni balaa kubwa. Ukicheza na Yanga ni uwe sawa sawa.
Timu haipumziki leo, imeondoka kuelekea Arusha kwenda kuvaana dhidi ya TRA United. Unaona itakuwa ni mechi ya namna gani ambayo
Na ndio maana nilikwambia hapa Yanga sasa hivi na mchezo mfululizo. Yaani TFF wametubana si michezo mifululizo, lakini kwa Yanga haina shida kwa sababu Yanga kila namba moja na wachezaji watatu. Kwa hiyo sisi hakuna shida. Tunakwenda huko TRA, tunakwenda kumpiga TRA mjini Arusha. Kwa hiyo nataka niwaambie mashabiki wa Yanga wa Arusha, mimi mwenyewe nitakuwepo huko. Nataka niwaambie wa Arusha, wale mpaka Loliondo kule, mkoa wa Manyara, mkoa wa jirani, Dodoma, wapi, wote wakusanyike tuje tuishangilie Yanga pale Arusha. Tunakwenda kuchukua pointi 3. Sawa bana, kwa sababu sasa hivi tuna gap na Simba kama pointi 3 hivi tumewaacha. Baada ya jana kupunguza pointi 2, zimbaki pointi 3. Kwa hiyo mechi ni lazima tushinde kwa vyovyote vile itakavyokuwa.
na wamefurahia
Lazima tushinde. Wao wamefurahia na kwamba hawakulala. Sisi tumechukia tujalala wala sijala mitango jana. Yaani nimechukia kweli kweli nimekutoa draw jana mimi. Kwa sababu sisi tunataka tupate pointi 8 tuendelee kuongoza kundi hili ili Simba wasitupate sisi tuchukue kombe mapema ili baadaye tuje kama bonanza. Yaani bado tukibaki na mechi kama 5, 10 tunacheza kama bonanza sasa. Tunacheza kama bonanza, tunacheza kama bonanza, tunacheza mpaka tunamaliza ligi. Unaona bwana, baadaye tutakuwa tuna mpinzani, lakini sasa hivi unakuta tuna maadui wengi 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 kweli kweli ninavyokuambia mimi.
ubingwa anaokuwa na msimu huu
Ubingwa tunachukua, sio watetezi. Yaani watu washindwe kuelewa. Sisi sio kama tunagombea ubingwa. Sisi tunatetea ubingwa, kwa hiyo ubingwa ni mali yetu. Kombe lolote litakaanzishwa pataka shiriki sisi Yanga tunachukua. Ila Simba ni kuahidi, mimi nakuahidi. Hii nakupa siri wewe. Simba kombe lolote atakayeshiriki hapa Tanzania mpaka 2050 Simba hawezi kuchukua kombe, hata kama anataka kacheze ndondo cup pale Tandika hawezi kuchukua kombe.
mpaka 2000
Mpaka 2050 kombe inakuja, makombe yanakuja Yanga tu.
maneno nayatupa.
Nakwambia mimi hapa kama mzee wa Yanga. Kombe lote hapa Tanzania linachukua Yanga tu.
Wewe umemwona Gueye, umemwona Anicet Oura,
Simba hawezi kuchukua kombe hapa Tanzania. Aula mwenyewe ndio huyo dirisha kubwa anakuja Yanga, wewe vipi?
Oura
Mpanzu Yanga kashakataa kusaini pale. Aula anakuja Yanga. Sawa, huyo guys wote wanakuja Yanga hao.
we
Faisali ndio huyo tena jana akapiga shuti makusudi juu na atakuja Yanga nyumbani. Kwanza Faisali kabisa nyumbani kwanza.
kumbe makusudi
Kwanza nikwambie ni asili ya Zanzibar.
kwani amefanya kula ugali na sukari.
Asili ya sukari ya sukari. Hapa kuna timu hapa ina miundombinu kama Yanga hapa. Yanga ukienda mazoezini kama upo Ulaya kule. Depu huyo Depu kaja pale kashangaa akasema, ah, unajua mimi nilikuwa nasikia tu Yanga ndio mambo yapo hivi.
Yaani mna vifaa hivi nyinyi Yanga? Nikamwambia hapa ndio Yanga sasa kwa taarifa yako. Karibu Yanga, akakuta mavisa pale, mabwawa ya kuogelea, sio machuma gani, sio makurukaruka vichula chula, sio yani kila kitu kinafanyika kwa mashine tu. Kipo pale Moni Viki, sio Moni Viki pale Kigamboni pale. Wewe unacheza na engineer, wewe unacheza GSM. Hao watu hatari. Hao watu hatari ndio wanatupa furaha sisi. Na ndio maana wewe nikupe siri sasa. Huwezi kumkuta mshabiki wa Yanga sio ana kisukari, sio ana ugonjwa gani mapresha hayo, sio ana ugonjwa wa ajabu ajabu, sio nini. Huwezi kumkuta mshabiki wa Yanga na magonjwa hayo, magonjwa hayo yako Simba. Watu wa Yanga wote wana furaha, huwezi kupata magonjwa. Sawa? Mimi na kilo 88 sasa hivi. Wakati nilikuwa na kilo 40 tu. Zimepanda ghafla kutokana na furaha ya Yanga. Wewe unacheza na Yanga wewe. Wewe mwenyewe wewe Yanga mwandishi wa habari bila kushangaa nyie. Ah.
Mtanenepa.
Eh, unanenepa unakuwa na hela. Hakuna mshabiki hata wa Yanga yuko maskini maskini kachoka choka kitebeti hana hata 2000 mfukoni. Hakuna mshabiki wa Yanga, sio Yanga huyo. Asikudanganye mtu. Huyo sio Yanga, wewe fuatilia tu.
Shukrani sana.
Hata hapo Taifa hapo magari mengi yanakuwa ya Yanga. Tukienda kuangalia mechi hapo. Simba anakuja miguu. Wewe utakuta kuna maendeleo wewe zaidi ya Yanga wewe.
Hii jezi ya klabu bingwa.
Jezi ya klabu bingwa na sio hii. Hizi ninazo jezi 665. Jezi ya Yanga tupu. Mimi nguo zangu Yanga tupu. Sawa bwana. Mimi hata kazini kwangu kama wangeruhusu twende na jezi ya Yanga, mimi nilikuwa na jezi ya Yanga tu. Mimi mpaka shuka yangu nalalia ile, shuka nalalia imeandikwa Yanga, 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 Yanga. Kitanda fundi seremala kaandika Yanga, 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 yani Yanga kila kitu Yanga tu. Hakuna kitu kingine.
Asante sana.
Na nashukuru.